Hali gani mtazamaji wa Bona TV, ni kukaribishe ikiwa ni siku ya tatu katika mwezi wetu mtukufu wa mwezi wa Ramadhani, ikiwa sambamba na ustadhi wangu Muhammad Musa katika studio zetu za Bona TV. Hii ni mwendelezo katika kipindi chetu mahususi cha Kadari, kipindi ambacho tumekuletea kwa ajili ya maudhui na lengo la kukufunza wewe ambaye unatutazama kupata kile ambacho kinatakiwa kufanyika ama kutendeka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, unajua ni vitu gani au ni mambo gani muhimu ya kufanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ili usije ukawa unafanya mambo ambayo hayapaswi?
Kuna hadithi inasema, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha jaa ramadhani futihat abwabu aljanna wa ghulikat abwabu nar wa suffidat shayatin. Pindi inapokuja mwezi wa Ramadhani unapokuja, futihat abwabu aljanna, milango ya pepo inafunguliwa wazi, wa ghulikat abwabu nar, na milango ya motoni inafungwa. Umefahamu eh? Wasufidat shayatin, na mashetani wanafungwa minyororo. Umenifahamu? Kwa hivyo inapokuja Ramadhani. Lakini sasa maana ya sheitani imegawanyika mafungu mengi sana, kuna maelezo mengi sana, kwa kuwa kipindi hakiruhusu, lakini nitaelezea kidogo. Sheitani kawaida ni sifa. Umenifahamu? Sifa hii anaweza akaa nayo binadamu na sifa hii anaweza akaa nayo jini. Anaweza akaa nayo jini. Malaika hawana sifa za kishetani. Umenifahamu? Lakini binadamu na jini anaweza kupata hizi sifa. Umenifahamu? Na katika sifa nyingine ya sheitani ni nafsi. Umenifahamu? Nafsi inaweza ikawa ina element. Umenifahamu? Au viashiria vya kishetani. Ndio maana sisi binadamu wakati mwingine, fanaudhu billahi min dhalika, Mwenyezi Mungu atuepushe, tuna behave, umenifahamu, tunakuwa na tabia fulani zinazofanana na sheitani. Umenifahamu eh? Kwa hivyo sasa, sheitani gani anayefungwa mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ndio swali, si ndivyo?
Ndio.
Sheitani anayefungwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni wale mashetani ambao jamii yao, ukoo wao, umenifahamu, asili yao, damu yao, DNA zao, umenifahamu, kwa namna hivyo, ili watu waweze kuelewa. Nikimaanisha DNA, ina maana wale wenye element cha yule shetani mkubwa kabisa ambaye ni Ibilisi laanatullahi alaihi. Umenifahamu? Ibilisi ambaye alilaaniwa na Mwenyezi Mungu, ambaye alichukua ahadi, umenifahamu, kwa Mwenyezi Mungu kwamba atakuja kutushawishi sisi, umenifahamu, atakuja kumshawishi Adam na kizazi chake ili aingie nao wapi? Motoni. Kwa hiyo sasa huyo Ibilisi ana watoto wake na uzazi wake, wao ndo wanafungwa, umenifahamu, wasije kuleta vurugu kwa binadamu, waache kumcha Mwenyezi Mungu. Si umenifahamu?
Ndio.
Kwa hiyo shetani hao ndio wanafungwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ukiona ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mtu anafanya maasi, umenifahamu, ina maana ana shetani ya design, kwamba nafsi yake imejaa upande wa shetani zaidi, umenifahamu, kwamba maana shetani hafanyi kazi tena ya kuamuru watu kufanya mambo mabaya, kuwashawishi.
Ndio.
Kwa hiyo ni nafsi yake ile ndio inakuwa na mtuma kishetani shetani,
Kwamba afanye yale mambo.
Au yeye ameshaingia zaidi katika ushetani ndio anafanya yale mambo. Lakini Mwenyezi Mungu, shetani ambaye anawatoa watu katika ibada na katika njia hiyo siratul mustaqim, ameshafungua minyororo.
Asante. Ni vitu gani ambavyo tunapaswa kuvifanya vile vya umuhimu kabisa ndani ya kumi la kwanza? Ukiwa kama ni Muislamu ndani ya kumi la kwanza ni vitu gani ambavyo unapaswa kuvifanya?
Ndani ya kumi la kwanza kama tulivyosema, ile hadithi inasema kusima Ramadhani ala thalathati aqsam.
Ndio.
Umenifahamu? Imegawanyika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mafungu matatu, si ndivyo? Ashirul maghfira, umenifahamu, kumi la kwanza la maghfira. Ashiru rahma, kumi la pili ni kumi la rahma. Wa thalithu, na kundi la tatu itiqu minan nar, kuachiliwa na moto wa jahannam. Swali letu, umenifahamu, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kumi la kwanza, umenifahamu, je, ni dua gani tunazoweza kuzifanya au tufanye ibada gani katika hili kumi la kwanza? Basi tunakuja katika lilivyojieleza lenyewe kwamba ni ashiru maghfira. Umenifahamu, ni kumi la maghfira. Kwa hivyo umenifahamu, kama ni kumi la maghfira, maana yake huko nyuma ya Ramadhani Watu tumetoka na madhambi mengi, umenifahamu, tunayoyajua ama hatuyajui, umenifahamu eh?
Ndio.
Tuliyofanya makusudi ama kwa bahati mbaya, umenifahamu? Kwa hivyo sasa katika hii ashru maghfira, ni maana watu wafanye kathratul istighfar, si unifahamu?
Ndio.
Kathratul istighfar kwa maana wakithirishe, wazidishe kufanya istighfar. Istighfar ni kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu, alal kabir waswaghir, katika madhambi makubwa na madogo, si nimefahamika?
Ndio, ndio. Na madogo. Ndio.
Ehe. Kwa hivyo watu wakithirishe kufanya istighfar, umenifahamu? Sio istighfari tu, umenifahamu, na kuthirisha kuomba Mwenyezi Mungu dua, kufanya tasbihati mbalimbali na adhkari mbalimbali, umenifahamu?
Ndio, ndio.
Imesuniwa kuomba Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim, ewe Mwenyezi Mungu ni msamehevu na mwenye kupenda kusamehe, tusamehe. Umenifahamu?
Ndio.
Fa'fu anni, tusamehe. Umenifahamu? Kwa hiyo ndani ya kumi la kwanza ashru maghfirata, umenifahamu? Ashru maghfira, kumi la maghfira, tumuombe zaidi Mwenyezi Mungu atusamehe. Umenifahamu? Na tukithirishe istighfari, umenifahamu?
Ndio.
Qira'atul Qur'an, kathratu qira'atul Qur'an, kusoma Qur'an zaidi, kwa sababu ndiyo mwezi wa Qur'an. Qur'an imeshuka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye kathratu qira'atul Qur'an, tukithirishe kisomo cha Qur'ani.
Ndio.
Umenifahamu? Wa kathratu tasbihi, wa kathratu adhkar, wa kathratu duai.
Ndio, ndio.
Umenifahamu? Tuzifanye zaidi. Wallahu a'lam.
Sawa. Tunaomba utufahamishe kwamba ni sahihi kwa mwanaume kumuingilia mke wake muda wa mchana kabla ya Ramadhani chungu chake kukamilika?
Sio sahihi, sio sahihi. Kuna aya katika surati al-Baqara, umenifahamu, inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, uhilla lakum lailatas siyamu rafathu ala ila nisaikum hunna libasu lakum, hunna libasu lakum wa antum libasu lahunna, mmehalalishiwa nyinyi waumini, umenifahamu, kuwaingilia wake zenu ama kustarehe na wake zenu katika usiku wa mwezi wa Ramadhani.
Ndio, ndio. Rahmani Rahim.
Hunna libasu lakum, hakika nyinyi ni vazi kwenu. Si unifahamu? Yaani sisi wanaume ambao tulioa tuna wake, umenifahamu, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani una uwezo wa kuingilia na kumuingilia mkeo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu hunna libasu lakum, umenifahamu, sisi wanaume ni vazi la wanawake.
Ndio. Ndio.
Wa antum libasu lahunna, na wao wanawake sisi ni vazi lao, ni vazi letu. Umenifahamu? Kwa hivyo sasa usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwanaume ambaye umeoa, umenifahamu, unaruhusiwa kuingiliana na mkeo.
Ndio.
Umenifahamu? Sheria inaruhusu.
Hapo tayari sasa unakuwa tayari mtu kama ni mke au mume tayari ameshafuturu hapo. Umeshampa nafasi ya Ramadhani yake yote mpaka imekamilika hadi ile jioni pale.
Umeshafuturu, jioni umeshafuturu labda tende baada ya maswala magharibi, umerudi labda kabla hata hujala futari ile. Maana futari ni kufuturu, unajua.
Kufuturu.
Ile tende ya kwanza unayoipata au maji ya kwanza baada ya dhana ndio umefuturu.
Unayokunywa. Ndio.
Ukirudi hapo kula chakula tena hicho sio futari.
Hiyo ni umekula mlo wa kawaida.
Ni umekula tu kawaida, haina mashaka.
Ndio kabisa.
Ukaenda ukamuingilia mkeo, umenifahamu, tayari uko halali. Ila mchana wa Ramadhani si ruksa.
Si ruhusa. Basi mtazamaji wa Bona TV, mwe mnapeana nafasi, wewe mwenye mke na wewe mwenye mume, ukae ukijua kwamba ule mchana si sahihi kumuingilia mke wako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na pia vile vile ustazi amewakumbusha kwamba wewe mwanamke ni vazi la mwanaume na wewe uliyekuwa mume ni vazi la mke wako, hivyo mnakuwa mnategemeana.
Kuna kitu kingine katika hichi, maana kuna watu wengine hawajui ilmu, baadhi ya ilmu.
Ndio.
Anaweza mtu akamuingilia mkewe ndani ya mchana wa Ramadhani. Sasa je, sheria inasemaje ikiwa mtu amemuingilia mkewe ndani ya mchana wa Ramadhani? Umenifahamu? Si ruksa. Sasa inabidi tuweke wazi hili.
Ndio. Wafahamu, wajue.
Umenifahamu? Wafahamu kwamba unapomuingilia mkewe ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna kitu kinaitwa kafaratul udhnu. Umenifahamu?
Ndio.
Kafaratul udhnu inamaanisha kwamba unatakiwa wewe ufunge miezi miwili mfululizo.
Miwili mfululizo kwamba unalipia hiyo.
Umenifahamu? Mfayasumu shaharaini mutatabi'ain. Umenifahamu?
Ndio.
Anatakiwa afunge siku 60. Umenifahamu? Na pia aweze kutoa kulisha, fa innahu ta'am yut'amu miskina 60 miskina.
Mm.
Umenifahamu? Aweze kuwalisha maskini 60. Umenifahamu? Ikiwa umetokea imekukuta umeingiliana na mkeo ndani ya mchana wa Ramadhani, unatakiwa ufunge kulipia kama ni kafara siku 60 mfululizo.
Mm. Mm.
Umenifahamu? Na au walishe maskini 60.
Mm. Mm.
Umenifahamu? Ndio utakuwa umesameheka.
Ndiyo. Pasipo kufanya hivyo
Pasipo kufanya hivyo huna swaumu na umehesabika kwamba umevunja ibada, ni sawa sawa na bure.
ni sawasawa na bure, kwa umeshinda njaa bure.
Umeshinda njaa bure.
Sasa kwa nini mtazamaji wa Bona TV uweze kushinda njaa kutwa nzima? Hebu jaribu kutenga wakati wako na kutafakari maneno ambayo au kile chakula ambacho anatulisha hapa ustadhi na kutufahamisha kwamba ni kitu gani ambacho ni sahihi ndani ya mwezi wa Ramadhani na kitu gani si sahihi ndani ya mwezi wa Ramadhani, ili funga yako iwe kamilifu. Na kukumbusha, hii ni Kadari, upo Bona TV unaangalia. Ni wakati gani sahihi wa mtoto au ni mtu yoyote anaweza kuruhusiwa muda wowote ule kuanza kujifunza masomo ya dini?
Kikawaida kwamba mtoto anapofikisha, wanatakiwa kwa kujifunza masomo ya dini ni kwamba anapofikia umri wa upambanuzi, mutamayiz, kibaya, anapelekwa madrasa, anaanza kujifunza, kwa sababu kuna watoto wa miaka 7 wengine wamehifadhi karibu nusu juzu.
Yaani kuelewa kwamba hiki ni kizuri na hiki ni kibaya, unamaanisha hivyo. Ni wajanja, wepesi wa akili.
Kwa hiyo ni kupeleka mtoto mapema tu madrasa.
Asante. Kwa nini wasanii wamekuwa wakifanya matendo mabaya kipindi cha nyuma, ila wanapokaribia mwezi wa Ramadhani wanatumika wao kufuturisha watu? Je, wanachokifanya kinakubalika kwa Mwenyezi Mungu?
Kinakubalika. Kiukweli ni kwamba matendo mema yote anayoyafanya mja, umenifahamu, yanakubalika mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu bila kujali ni msanii au ni nani, kwa sababu tupo hapa katika duniani katika ni mtihani.
Huyo ni wa pili. Yanapokelewa kwa maana.
Ni mtihani. Tabarak, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Umenifahamu? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi ametukuka Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu na ardhi, umenifahamu? Akaumba uhai na umauti.
Na umauti.
Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili apate kumuona ni nani mwenye vitendo vizuri. Sijui umenifahamu? Kwa hiyo wewe ukiwa msanii, umenifahamu, unaimba muziki, umenifahamu, muziki ni katika dini ya Kiislamu ni haramu, sijui kwingine huko, lakini kwenye dini yetu sisi ni haramu kuimba muziki, umenifahamu?
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa unaimba muziki au una usanii mwingine ambao unatoka katika maadili ya dini, umenifahamu? Lakini hapa hapo ukaenda kwenye mwezi wa Ramadhani ukafuturisha watu, hawezi, Mwenyezi Mungu hawezi kuacha kukulipa, umenifahamu? Wewe umefanya jambo jema, umenifahamu, umefuturisha watu, Mwenyezi Mungu atakuandikia thawabu za kufuturisha watu.
Asante.
Kwa hiyo inaswihi wafuturishe, ila kwa mambo ya muziki waanze ku reassess their minds once again and again.
Sawa. Kutambua kwamba si mazuri, ni haramu.
They have to reassess their mind again once and again.
Asante. Tunaona ustadhi kwamba unakuta watu wanaishi tofauti tofauti, lakini ikikaribia na mwezi wa Ramadhani unakuta ndoa zinafululiza mitaani huko, ndoa nyingi sana.
Maswali. Mashaallah.
Inakuwaje hapa?
Mashaallah. Nilitizame katika pande mbili kidogo hilo katika kulijibu. Wanasema alqaulu la a'rifu nisfu ilmu, kwamba kauli ya kusema sijui ni nusu ya elimu, lakini mimi najaribu jaribu.
Sawa, tulishe hicho hicho kidogo ambacho na wewe umekipata.
Wapo walimu wangu huko, hicho hicho ninachokijua. Wapo walimu wangu watanikosea, mimi napenda kukosolewa kwa sababu kukosolewa ndio najua zaidi.
Ndio unajifunza zaidi.
Na hainisumbui kwa sababu ndio elimu. Kwa mtazamo wangu mimi, umenifahamu? Umenifahamu na naamini uko niko sahihi, umenifahamu kwa asilimia nyingi.
Ndio. Tujuze.
Unapooa unaona mwezi wa Ramadhani unakuja, umenifahamu? Labda una kimada wako unaishi naye nyumba moja, umenifahamu? Mwaka mzima unaona mwezi wa Ramadhani unakuja, hapa sasa itakuwaje bwana? Umenifahamu? Hapa inabidi nioe. Ndoa zinakuwa nyingi mitaani, umenifahamu?
Mitaani zinajaa sana.
Zinajaa sana. Lakini tuangalie, je, hii ndoa, umenifahamu, ni halali, si ndio? Nini maana ya ndoa? Umenifahamu? Anikahu, Mtume anasema anikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni. Umenifahamu? Mtume anasema kwamba nikaha, ndoa ni katika suna zangu. Faman raghiba an sunnati, mwenye kuacha suna yangu, falaisa minni, si katika pamoja na mimi. Si umenifahamu?
Kwa hiyo sasa mtu anafunga mwezi wa Ramadhani unakuja, ana kimada wake au ana girlfriend wake, umenifahamu? Au ana mchumba wake. Maana siku hizi uchumba unaweza kukaa mpaka hata miaka 5.
Mchumba sugu kabisa unaishi.
Uchumba sugu na mambo mengine tena yanaingia ndani.
Humo humo ndani.
Kwa hiyo sasa mimi nasema inaswihi, umenifahamu, na ina baraka. Umenifahamu? Kwa sababu umetambua kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi takatifu. Umenifahamu? Miongoni katika tukio kubwa la mwezi mtukufu wa Ramadhani ni Lailatul Qadr ambayo tutakuja kuzungumzia mbele. Lailatul Qadr ni nini? Wanasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alfi shahr tanazzalul malaikatu waruhu. Umenipata? Tanazzalul malaikati waruhu. Umenifahamu? Inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika tumeiteremsha siku ya makadirio, usiku wenye cheo. Wama adraka ma lailatul qadr, na kipi kitakachokujulisha huu usiku wa cheo? Wama adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alfi shahr, usiku wa lailatul qadr ni bora kuliko miezi 1000. Usiku wa Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000.
1000.
Unapatikana katika miezi gani? Mwezi wa Shabani, mwezi wa Rajab, mwezi wa Dhulhijja? Hapana, ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Mwezi wa Ramadhani.
Umenifahamu? Kama unapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, umenifahamu?
Ndio.
Inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalul malaikatu waruhu fiha. Umeona kwamba wanateremka malaika. Umenifahamu? Lakini kuna utofauti hapo kidogo. Waruhu fiha. Umenifahamu? Na malaika Gabriel, Angel Gabriel pia anashuka. Maana malaika Gabriel ndio the vicegerent angel of the whole angels in the universe. Umenifahamu? Kwa hiyo malaika Gabriel pia naye kushuka ni jambo kubwa sana.
Ndio.
Kwa sababu malaika Gabriel anashuka kwa sababu malaika Jibril anashuka kwa sababu ya mitume kuleta wahi.
Ndio.
Umenifahamu? Na mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo sasa Mwenyezi Mungu anasema tanazzalul malaikati waruhu fiha. Wanateremka malaika na Jibrili anashuka. Ina maana ni tukio kubwa sana. Kwa hivyo sasa huyu mtu anayeona kwamba Ramadhani inakuja, Ramadhani na Lailatul Qadr, Ramadhani mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna rehema nyingi Mwenyezi Mungu ateremsha. Alafu mimi niendelee kukaa na kimada hapa jamani, kama muumini. Lakini kwa anasema jamani, wacha nifunge ndoa. Ndio unakuta ndoa zinafungwa nyingi. Ni bora nifunge ndoa, niingie katika Ramadhani nifunge somo yangu hiyo sawa sawa.
Zinakuwa nyingi sana.
Mke wangu ananipikia chakula na nafuturu chakula iftari yake nikiwa mke wangu wa halali, sio girlfriend wangu au mpenzi wangu au mchumba wangu. Kwa hiyo mimi binafsi yangu kwa ufahamu huu mdogo niliokuwa nao, naona ndoa zile zinaswihi, umenifahamu, na nawahamasisha, lakini pia naweka nukta kwamba wasisubiri Ramadhani, umenifahamu. Ndoa ya Kiislamu ni rahisi tu, umenifahamu.
Kweli.
Watu wa 4 wa 5 wanaweza wakafunga ndoa ya Kiislamu na ikawa imepita, umenifahamu.
Haina gharama sana.
Wasitie uzito katika swala la ndoa.
Wasifanye mambo yakawa magumu.
Mahari zisiwe kubwa kwa nyinyi wanawake, umenifahamu. Na pia wazazi wafanye mambo ya kuwa simple, na mambo ya harusi makubwa, mambo mengi ya makubwa. Lakini ndoa ya Kiislamu ni very simple, umenifahamu.
Gharama.
Watu watano wanaweza wakafunga ndoa ya Kiislamu imepita.
Kikubwa watosheke.
Kwa hiyo nukta ya kushika, umenifahamu kwamba inaswihi ndoa ndani ya mwezi wa Ramadhani unakaribia, umenifahamu. Lakini pia umenifahamu ni muhimu zaidi kuwasisitiza vijana wenzangu kwamba tuoeni kabla ya Ramadhani haijafika, umenifahamu hivyo
Ili tusionekane tunasubiri mwezi wa Ramadhani bwana.
kwa sababu wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa, malizia wasaa sabila. Umenifahamu
Sawa.
Wala taqrabu zina, usikaribie zina, innahu kana fahishatan, hakika hilo ni uchafu mkubwa, wasaa sabila, si ndivyo? Kwa sasa namna ya kuepuka hii aya sio kwamba unapoona kabla Ramadhani inaingia unasema kwamba ndo nioe. Hapana, hii aya ina rolls on the whole year, the whole time. Umenifahamu? Kwa hiyo siku zote, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, kabla hata Ramadhani unatakiwa mtu aoe kama anaweza. Maana kuoa sio faradhi ukiwa unaweza.
Kama anaweza.
Wallahu aalam.
Asante. Sasa na hapo hapo ustadhi, labda kwa ufupi unaweza ukatuambia kwamba kwenye mwezi wa Ramadhani kuna sasa hivi kumekuwa na kawaida au hali ya kawaida kabisa katika maisha ya sasa hivi sisi binadamu hasa vijana, unakuta tunaishi ndani, aidha tumefunga ndoa, lakini unakuta dini ni tofauti.
Naam. Naam.
Unaweza kukuta huyu ni Mkristo, huyu ni Muislamu.
Naam.
Na mwezi wa Ramadhani unapofika, huyu Muislamu anafunga na anaishi ndani na yule Mkristo. Ehe, sasa hapo kunakuwa na ugumu wowote Muislamu kuishi na Mkristo alafu anafunga ndani ya mwezi wa Ramadhani?
Kwamba ni mwanamke wake, ni mkewe au Kikawaida kwa dini ya Uislamu ilivyo, you can regard yourself that my fiancé, umenifahamu, is my wife according to Muslims, umenifahamu, but according to the Sharias of Islamic laws, in the eyes of Islamic laws, that marriage, that matrimonial is not considered to be legally matrimonial.
Ni mkewe.
Umenifahamu? Na maanisha hivi kwamba kutokana na macho ya sheria ya Uislamu, umenifahamu, kuishi na mwanamke ambaye ni dini tofauti, umemuoa, umenifahamu, unasema wewe unajihesabia kwamba huyu ni mke wangu, lakini sheria ya Kiislamu haihesabu kwamba yule ni mke wako. Umenifahamu? Kwa sababu mke, umenifahamu, anatakiwa awe na dini moja na wewe. Umenifahamu? Kwa hiyo ukasema unafunga na mke wako, unafunga wewe dini nyingine na dini nyingine, hakuna hiyo ndoa. Na kitendo cha ndoa kuvunjika ni kwamba automatically mtu atakapobadilisha dini na kwenda dini nyingine, kama alikuwa umemuoa, automatically ndoa imeshavunjika.
Nakushukuru sana Ustaz kwa kutenga muda wako kufika katika studio zetu za Bona TV, kwani yale machache ambayo umetueleza tumepata kupata maono. Asante na wewe mtazamaji wa Bona TV ambaye umetenga muda wako kutusikiliza sisi na kututazama mwanzo mpaka mwisho wa kadari yetu. Ulikuwa na mimi Sarafina Matongo pamoja na Ustadh Mohamed Musa. Karibu.